Jue afya yako na AfyaCheck.
Yes, tumerejea kwenye AfyaCheck na bado tuko hapa hapa Pour Your Heart tukiwa tumekuja kumwona mtaalamu wetu kabisa ambaye anatupitisha sasa kwenye ulimwengu wa afya ya akili. Hili ni eneo ambalo mimi nasema halinihusu kabisa. Kwa hiyo leo hii mimi pia nimekaa kwenye kochi kama mgonjwa na mimi nasikiliza. Ameshazungumza kuhusiana na changamoto za afya ya akili zinazohusiana na hisia. Sasa swali ambalo mimi najiuliza na naamini nalo najiuliza, kuna changamoto nyingine za kiakili na zinahusiana na nini sasa kama sio hisia? Maana akili ni hisia, sijui sasa. Kuna nyingine.
Ndiyo daktari, kama ulivyokuwa unaelezea, magonjwa mengine ya akili ni magonjwa ambayo yanahusisha tafsiri ambayo sio katika hali ya uhalisia, ambazo magonjwa haya mtu anapata dalili kama zifuatazo. Anaweza akawa anatawaliwa na hali ya hisia kwamba anaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, au anasikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii, au saa zingine unakuta anahisi kama kuna vitu vinamtambaa katika mwili wake, lakini akiviangalia havipo.
Ila kimtaani mtaani tuna jina lake ambalo nalisema tu ingawa ni la kunyanyapaa, lakini nalisema ili watu wajue, ingawa si vizuri kulitumia hilo. Tunasemaga mwezi mchanga kwa sababu inaaminika sasa kidesturi au kimitazamo kwamba ni hali ambayo huwa inajitokeza kwa watu fulani nyakati fulani fulani za mwezi. Wakati mwezi unatoka, ule mwezi unapokuwa mdogo au tunavyosema mwezi mchanga, ndio unakuta sasa au wadau wanakuwa wanapata hizo hali, na mara nyingi hapo tunaizungumzia ile hali ya kuwa upande wa kuchangamka kupitiliza. Pale unapoona ana furaha sana, halali, anafanya vitu vingi hivyo. Sasa watu wamehusisha na mambo ya nyota na mwezi kwamba ni wakati ambapo mwezi huwa unatoka. Ingawa narudia tena ni lugha ya kunyanyapaa na ni jina la kunyanyapaa, kwa hiyo nimelitumia tu, ila ninaamini kuna Kiswahili chake na kitakuwa labda kinafanyiwa kazi.
Ndio. Na wakati mwingine anapata ladha ya kitu mdomoni lakini hakipo. Kwa hiyo hii pia inaambatanaga na vitu vingine, kwa mfano unakuwa na kuamini kitu ambacho sicho cha kweli. Kwa mfano anaweza akaamini kwamba mimi ni malaika na hakuna namna ambayo unampinga, na yeye anaamini kabisa kwamba mimi ni malaika. Lakini nyingine unakuta wanapata na dalili nyingine ya wanavyofikiria, anakuwa sio katika ile hali ya kawaida. Yaani unakuta kuna kitu anaongea pia hivi, lakini saa zingine hakieleweki, au anaongea maneno ambayo yamemchanganya changanya, ametoka hili kaongea lile na vitu vya namna hiyo. Lakini kitu kingine wanakuwepo na tabia ambazo sizo za kawaida. Kwa mfano tuna ona kama mtu anaweza akawa anavua nguo barabarani au anatembea tu ovyo barabarani au pale nyumbani anafanya tu vitu vya ajabu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni dalili ama maelezo kuhusiana na ugonjwa huo wa akili ambao kwa Kiingereza huku au kwa kitabibu tunaita schizophrenia, na Kiswahili chake niliambiwa ni schizophrenia. Kwa hiyo yeah.
Aha.
Ndio.
Na huu ugonjwa umesema unakuta mtu barabarani anatembea au anavua nguo au ana nini.
Ndio.
Kuna dalili nyingine ambazo pengine nazo pia zinaweza zikatueleza kwamba huyu ana changamoto hii. Yaani ningekuwa tunazungumza Kiingereza ningesema zile telltale signs.
Namna nyingine ambayo anaonekana ni kuna zile dalili nyingine ambazo unakuta mtu kwa mfano anaweza akapiga mtu wakati mwingine, na hii yawezekana labda amesikia sauti au zinamwamrisha apige mtu, au unakuta mtu ameenda tu eneo huko popote alipokwenda na anaambiwa mimi nimeagizwa, nimeambiwa nije hapa. Ukiichambua zaidi, ukiifuatilia, unaona Anachokuambia mbona, na hata kama huyo mtu unamfuatilia hakuna mahusiano yoyote, lakini unakuta saa zingine ni wanafanya vitu kutokana na labda sauti wanazosikia zinakuwa zinawaamrisha. Kwa hiyo vitu vingine unakuta ni zile mabadiliko ya tabia ambayo yanakuwa yanatokea ambayo sio katika hali ya kikawaida, ambako kwa mfano ambayo unakuta kabisa ni hatarishi au hatarishi kwake na hata kwa mazingira yake ambayo yanamzunguka.
Hiyo ni schizophrenia. Tumezungumzia magonjwa mengi na tumeshafahamu hata muonekano wake na tunaweza kumtambua vipi mtu, lakini hatujazungumza sababu zinazoyasababisha. Sababu zake ni zipi? Labda kwa mfano ukiwa una hela pengine ndo sababu. Na labda ungepisha utuambie sababu hasa ni nini zinazoyaleta ya magonjwa.
Sawa, na nashukuru kwa swali hilo, ni swali zuri sana. Na tukienda moja kwa moja, sababu ambazo zinapelekea magonjwa ya akili yako kadha wa kadha. Kwanza kuna katika hali ya maisha, kuna matukio yale ambayo yanatokea katika maisha ambayo yanapelekea labda ule msongo wa mawazo. Kwa mfano, labda watu kupoteza wapendwa wao au kuachishwa kazi au majanga, maafa, kwa mfano labda mali zimeibiwa, moto, nyumba zimeungua na vitu vya namna hiyo, kuachwa na mpenzi na vitu. Hii ni moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea ugonjwa wa akili. Lakini pili, magonjwa ya akili yanarithishwa kwa maana ya genes, kwa Kiswahili vinasaba. Na kwa maana hiyo ni kwamba kama kuna historia ya magonjwa ya akili katika familia, vizazi vile viko katika riski ya kupata magonjwa ya akili. Na hii niseme sio lazima kwamba ukitoka katika familia ya magonjwa ya akili unaweza ukapata ugonjwa wa akili, lakini uko katika riski kubwa ya kupata ugonjwa wa akili. Lakini vitu vingine ambavyo vinapelekea magonjwa ya akili ni kwamba matumizi ya vilevi. Na nikizungumzia matumizi ya vilevi hapa tunaangalia kwa matumizi ambayo yanapitiliza. Sawa. Na kama mtu tayari labda ana vinasaba vya magonjwa ya akili and then akatumia vilevi na ikaenda kwa namna ambayo mwili umeshindwa kupokea ile, tayari inaleta mkanganyiko katika ule mfumo wa fahamu na ikatibua ugonjwa wa akili. Na kitu kingine labda hapo, sababu nyingine unakuta katika miili yetu kuna mfumo ule wa homoni saa zingine ambako kama kukawa haujawa sawia au hauko sawa, mkanganyiko huu unaweza ukapelekea pia magonjwa ya akili. Ni hivyo.
Umezungumzia kuhusu vilevi. Vipi kuhusu mihadarati?
Hilo swali zuri sana, na ninavyozungumzia vilevi namaanisha kuanzia pombe na yale madawa ya kulevya, bangi na zote hizo. Ndio.
Nilijua labda bangi haimo humo, nikajua ndugu zangu wanao wanapenyea hapo. Vipi kuhusu changamoto za kimaisha? Yaani unajua mtu unakuwa labda unajiuliza maswali mengi, una shinikizo ni kubwa kichwani. Hii haiwezi kawa ni moja ya sababu?
Asante daktari kwa swali hilo. Hiyo inaweza ikawa sababu, na hiyo inaweza ikaangukia pia katika yale matukio ambayo au hali za maisha ambazo tunazipitia, kwa namna ambayo mtu anapitia changamoto hiyo, aidha ndio hiyo pressure na msongo wa mawazo. Hii pia ni moja ya kitu au sababu kubwa pia ya kupelekea ugonjwa wa akili.
Vipi kuhusu tiba?
Ndio.
Kuna tiba?
Ndio. Yes. Magonjwa ya akili yanatibiwa. Na kuhusiana na matibabu ya magonjwa ya akili, ni magonjwa ambayo ni kwanza ni magonjwa sugu na ni magonjwa ambayo matibabu yake ni ya muda mrefu. Na nikizungumzia namna zinazotumika kutibu magonjwa ya akili, kuna matibabu kwa njia ya dawa ambako kuna madaktari wa afya na magonjwa ya akili wao wanakuwa wanatoa dawa hususan kwa ajili ya kutibu ugonjwa fulani wa akili. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo ni Njia mbalimbali za kisaikolojia kwa maana ya psychotherapies au mbinu mbalimbali ambazo zinatumika kwa njia ya kisaikolojia kutibu magonjwa haya ya akili. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo inatumika kutibu magonjwa ya akili ni tiba kwa njia ya kazi, ambayo hii kwa Kiswahili ni occupational therapy. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya maeneo ambayo yanatumika sana sana kutibu magonjwa ya akili, pamoja na kuwahusisha pia afisa ustawi wa jamii ambako katika lile eneo la jamii kisosho zaidi waweze kupata unafuu watu wanaopitia changamoto hii ya afya ya akili.
Hapa nilipokaa dokta, naamini kabisa kwamba wengi wetu wamekaa hapa, nikimaanisha kwamba kwenye kujaribu kutafuta tatuzi ya changamoto zao zinazohusiana na afya ya akili. Je, hapa mtu yoyote anaweza akaja hapa kwa ajili ya kupata tiba?
Swali zuri na napenda ulivyoliweka. Mtu yeyote anaweza akaja hapa ofisini kwetu. Kama ulivyokwisha kusema, ni ofisi ambayo inashughulika na unasihi ambayo ni counseling pamoja na tiba kwa njia za kisaikolojia, psychotherapy, na ni mahitaji ambayo jamii inahitaji na watu wote wanahitaji hizi huduma na wote tunawakaribisha. Na kupitia matibabu hayo, of course kuna malipo ambayo yanatumika, lakini kuna namna ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile mtu anapata matibabu haya, hata kama anashindwa kutoa pesa, lakini kuna namna, kuna mbinu ambazo tukitumia, aidha tukamsikiliza, kwa wasaa fulani itasaidia yeye apate kujisikia unafuu. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakapata huduma hii.
Kwa hiyo kwa mfano labda kuna mtu anatutazama sasa hivi na tumezungumza dalili za kitu kama sonona hivi, kitu kama manic depressive, akawa anaona kwamba ana dalili zinazoonyesha kwamba anawezekana akawa na hizi changamoto, anaweza akaja hapa?
Ndio. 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 Anaweza akaja. Ndio.
Okay, maana mimi nilijua ni watu special tu.
Hapana, hapana.
Nitaanza mimi.
Karibu, karibu sana.
Asante sana daktari, mimi nashukuru.
Karibu.
Maswali bado ni mengi dokta, nisiwe muongo, naamini kwamba tunaweza tukakaa hapa tukazungumza mengi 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 zaidi, lakini nafahamu pia kwamba kuna mgonjwa ambaye inabidi umuone. Kwa hiyo sisi inabidi tutoke, tunaheshimu mgonjwa. Tunaweza tukaja kuzungumza naye tena wiki ijayo.
Nashukuru sana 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 sana. Karibu sana kipindi kijacho.
Asante sana, na sisi tunafurahi kwamba hapa katika hiyo sentensi uliyosema tuko sehemu moja, yani tunalindana, tunalingana kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu hasa inapokuja kwenye elimu ya afya ya akili.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Ni eneo ambalo dokta kiukweli mmelala.
Kabisa.
Inabidi tuongee zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ili kuweza kuamsha watu wetu ili waweze kuja kujua wafanyeje ili waweze kupata msaada.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa dokta, basi hapa ndo tumefika mwisho kabisa wa AfyaCheck yetu kwa leo. Umetoka kumsikiliza Dr. Helen hapa akizungumza kwa kirefu sana kuhusiana na changamoto za afya ya akili. Hatujazimaliza na mwenyewe ameturuhusu kwamba wiki ijayo tuje tukae tena hapa tuyajenge pamoja naye. Tutakuja kuzungumzia vitu gani. Wewe kazi yako ni moja tu, tuendelee kuombeana tuwe hai. Nauliza swali lako, sisi tutakuja tena wiki ijayo kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusiana na afya ya akili. Kwa leo hii tunaishia hapa. Hii ilikuwa ni sehemu nyingine ya AfyaCheck. Mimi naitwa Isaac Maro. Always stay safe.
Ijue afya yako na Afya Check.